Hali vipi mtazamaji wetu wa Power? Karibu katika kipindi chetu cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu mbalimbali pamoja na teknolojia zinazoboresha mazao. Tupo katika eneo la Kiambaa, ni eneo lenye baridi, lakini hapa kilimo kinafanyika tele, au sio? Sera yetu kuu ikiwa ni kilimo chenye ustawi na kilimo kinachoambatana na mabadiliko ya tabia nchi, Karen, au sio?
Kweli kabisa, na niwakumbushe kwamba kilimo ndicho uti wa mgongo wa uchumi hapa nchini Kenya, na kama ilivyo kawaida yetu kwenye Mkulima, tunawaletea wataalam wanaokupa ushauri unaogeuza shauku ama hamu yako kuwa mkulima kuwa biashara yenye tija. Hapa hivi Kiambaa tuna mkulima anayejihusisha na hydroponics.
Au
Boniface, waelewa maana yake gani hii?
Hydroponics ni aina ya kilimo ambacho kwanza ni cha kisasa, teknolojia ya kisasa na ni kilimo ambacho hakihitaji udongo.
Kweli kabisa.
Wanasema unaweza, ni kilimo ambacho hakihitaji title deed kuweza kufanyika vizuri, au sio?
Kweli kabisa. Hivyo basi mkulima, chukua kitabu na kalamu, tujifunze mengi kuhusu kilimo hiki kisichohitaji udongo.
Alafu nikuambie kwamba mkulima wetu leo hii ni mwenye uzoefu na pia ni mwenye elimu ya kilimo. Kwa hivyo tupo katika mikono salama tukija katika mazungumzo ya wiki hii. Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe.
Karibu.
Karibu.
Haya basi, ndio hivyo tunakutana na mwenyeji wetu mkulima ambaye anafanya aina ya kilimo hiki ambacho hakitumii udongo na pia ni kilimo cha kisasa. Anajulikana kama Derek. Ndio huyu hapa. Mr. Derek, jambo.
Jambo sana Mr. Boniface.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa shambani.
Naam.
Ni kitu kizuri ambacho unafanya hapa.
Karibu sana Boniface.
Haya, jikaribishe, jieleze kwa mtazamaji, wewe ni nani, unafanya nini na malengo yako ni gani hapa shambani?
Naam, karibu sana AgriPlant Kenya. Majina yangu ni Derek Mugodo, nafanya kazi, mimi ni mtaalamu na mwanzilishi wa AgriPlant Kenya. Ni kampuni ambayo tunafanya kazi na taasisi mbalimbali kwa jamii kwa ujumla. Tunafanya kazi na shule, tunafanya kazi na shule hata za upili ambapo tunajaribu kuhamasisha kuhusu mambo ya kilimo cha kisasa ama climate smart agriculture. Na kwa hii shamba tuko na vipengele ama ukulima aina nyingi, na moja wapo ambayo tunahamasisha watu kuhusu ama kutaka kujiunga nayo ni kilimo ambacho ni hydroponics.
Ndio.
Hydroponics ni kilimo ambacho unalima kutotumia udongo.
Ni mfumo gani huu?
Naam.
Hii unaweza ukasema ni nini haswa?
Naam. So ukiangalia hii system na hii nyingine zinafanana.
Naam. Ndio.
Na hii tunaita hii ni mojawapo ya njia ya kulima ukiweza kuenda juu ama vertical farming.
Ndio. Aha.
Na hii ni hydroponic system ambayo sisi tumeita is an A-frame vertical hydroponic system ama ni hydroponic, njia ya kulima hydroponic ambayo inatumia technology ambayo tunaita nutrient film technique. Nutrient film technique, hii mifereji unaona hii na ile unaona pale kuna mfereji wa mweusi eh?
Ndio, huu hapa, Huu.
Ukifungulia, jaribu kufungulia uone.
Aha.
Ukifungulia hivyo maji yanatoka kwenye tank na yanakuja yanaingia kwenye mfereji huu wa kwanza ambao tunatumia waste pipe, na huu mfereji wa kwanza unapeleka maji kwa wa pili, maji yanapita na yale maji yana virutubisho.
Aha. Aha. Aha.
Sasa katika ile maji yakitiririka yakienda, mimea hizi zinachukua virutubisho kutoka kwa yale maji.
Ile ndio.
Na kitu nzuri na hii system, yale maji ambayo ni excess yanakwenda pale kwenye ile underground tank, ile mtungi uliona yuko chini hapo.
Ili tungi hapa. Ndio.
Sasa hii system inakusaidia kitu cha kwanza, haupotezi maji, unatumia asilimia ndogo sana ya maji, actually asilimia 80% less water, na uweza kufanya mimea tofauti tofauti, sababu hapa unaona hii ni spinach ile ya kawaida, unaona hii ni sukuma ile tunaita sukuma matumbo ama kalikel, na hii ni kitunguu kile cha majani, lakini hii ni chives.
Spinach, ndio. Aha.
Chives najua wengi sana hawajui chives, lakini kitunguu fulani nzuri sana.
Ndio.
Na pia yani unaweza kumix hapa, tumeweka inaitwa red cabbage. You can see there.
Ah, kwa hivyo kabeji inaweza ikamea pia hapa.
Pia inaweza kumea vizuri sana.
Kwa hivyo katika kilimo chako hichi unaweza ukafanya variety.
Vile tumedesign hii system, unaweza kufanya vyema zile mimea tunaita the leafy greens.
Naam.
Unajua katika vegetables kuna zile leafy na kuna zile fruit.
Ndio.
Yaani kuna kwa mfano kuna nyanya na kuna tuseme sukuma wiki.
Nyanya. Ndio.
Sasa zile mboga ama vegetables ambazo ni leafy zinafanya vizuri sana katika huu mfumo. Sababu ukiangalia vile tumetengeza, ukaangalia imechukua muundo wa A ndo kufanya mwangaza iweze kuifika ama sunlight, na pia iweze kuaccommodate Crops mingi ama mimea nyingi.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa hata unaweza kupanda kitu kama strawberries, waweza kupanda sukuma wiki, managu, top of indigenous vegetables, waweza kufanya kwenye huu mfumo ama kwenye hii system.
Mm. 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 Huu ni mfumo ambao hutumii udongo, ni maji tu.
Naam. Kweli.
Tueleze.
Swali nzuri sana.
Mhm.
Nikianza niliwaambia hydroponics, vile umesema tu ni ukulima bila kutumia mchanga.
Mhm. Mhm.
Najua wengi wanaangalia hii wanadhani kwamba huu ni udongo.
Ndio.
Lakini wewe ukiangalia huu utakaa udongo kweli?
Mm. Mawe haya.
Ni mawe haya.
Mawe tu.
Sasa haya ni yale mawe ya volcano.
Mm. Mhm.
Yale yani tunajua volcanic mountains.
Ndio.
Sasa yale mawe ambayo yanatokana na ile volcanic activities yanatoa ile jiwe, na ile jiwe wengi sana wanajua wameitumia, ni ile hawajui.
Mhm. Mhm. Mm.
Ni ile jiwe la kusugua mguu.
Mm. Sugua miguu huko chini.
Ndio hilo.
Ah.
Tuko na different kind of substrate.
Mm.
Hii lava rock ambayo ni volcano ni mojawapo.
Mhm. Naam.
Na ukiangalia unaona hii.
Ndiyo.
Hii nayo inaitwa coco peat.
Coco peat.
Coco peat inatokana kwa yale maganda ya nazi.
Mhm. Ah, mnasiaga hiyo?
Naam. Tunasiaga hiyo, halafu tunaipeleka in another process of treatment, sababu lazima ikue tunaita inert.
Aha. Mhm. Mhm. Mm.
Isiweze kuwa na, iweze kuwa na vile characteristics ambazo zitaweza kusupport ama kufanya mimea imee vizuri.
Mhm. Mm. Vizuri. Mhm.
Sa naam, huu hautumii udongo, ile chakula tuna introduce what we call hydroponic nutrients.
Kabla tujaenda hapo Mr.
Naam.
Derek. Unajuaje kwamba hivi ndo vitu ambavyo vinaweza support mimea kama hii? Mbona usiokote tu mawe huku alafu ukatumia?
Naam.
Mhm.
Sasa katika utaalamu wetu na kufanya a lot of research, tumekuja kugundua kwamba kwa vitu vingi
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
hii lava rock ama hii mawe ya volcano iko na mashimo.
Mhm. Ndio.
It's porous, it's very light.
Mm. Aha.
Hata ukishika utajua iko, unaona nyepesi sana, ni nyepesi sana.
Ndio, hata sisi kama nishika chochote. Aha.
Sasa unajua ikiwa hivyo inafanya hewa inaweza kupita ndani, good aeration, inaweza kufanya maji yani yatiririke ndani vizuri, good capillarity properties, na pia iko inert.
Aha. Aha. Naam. Aha. Mm.
Inert ni kusema ukiweka hapa hii system hivi haina any microorganisms.
Mhm. Mm.
Sasa inamaanisha hakuna magugu yatamea, na kitu kingine haitakuwa na any chemical interaction na vile virutubishi ambazo utaweka.
Ah. Mm. Mm. Ah. Kwa hivyo iko flat kabisa hivyo ni kitu hakiwezi kuathiri mimea.
Iko flat, yani ndio tunasema iko inert, hakiwezi.
Ah. Ah.
Sasa kazi yake ni kushikilia tu mizizi hivyo hivyo.
Mm. Haya, tuzungumzie sasa masuala tukija katika nutrients, kwa sababu una hapa tayari shasema iko inert, haina chochote.
Naam. Naam. Kweli.
Mimea hii inapataje hizo nutrients kama tukizungumzia vile hydrogen, masuala ambayo yanahitajika vizuri kwa ukuzi wa mimea jamani.
Yes. Naam.
Yeah.
Sasa kwa kawaida mmea unataka zile tunaita macronutrients and micronutrients.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa lugha rahisi inataka basically inataka hiyo inaitwa nitrogen, inataka potassium, inataka phosphorus na pia inataka vile virutubishi zingine ambazo tunaita trace elements.
Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa kupitia mfumo wa hydroponics lazima tukue na hydroponic nutrients ambayo tumetoa zile virutubishi tumezitengeza tukaweka kwa pamoja kufanya kitu tunaitwa full spectrum of nutrients, ambayo sasa vile virutubishi ndio unachanganya kwenye maji na yale maji yanakuja hapa yakiwa rich in the nutrients.
Ah. Mhm. Nutrients.
Yes.
Aha.
Sasa hauwezi ukwende kuchukua samadi ya ng'ombe ukaweka ama nini, hapana, uchukui hiyo.
Kwa hivyo haifai hapa.
Haifai hapa sababu utakuwa una introduce other microorganisms ambayo itakuja kudestabilize your substrate ama hii mchanga yako ambayo umepitia njia mzuri ya kuitengeza ikue inert ya kufana kweli.
Ah. Aha. Ndio. Mhm. Na ya kufana. Mhm. Mhm. Ah, nikiangalia upande huu mwingine, mimi wacha nivuke upande huu, naona kuna mfumo mwingine wa upanzi ambao mkulima anaweza tumia.
Naam. Naam. Naam.
Tuelimishe mtaalamu.
Sasa nimekuambia kuna njia nyingi sana za kufanya hydroponics.
Mhm.
Na kwanza hapa kwetu tunafanya what we call simplified hydroponics, kumaanisha kwamba vile vitu ambavyo tunatumia hapa, there are things that you can easily relate with.
Mm. Mm.
Ni vitu ambavyo yani umeziona ya kawaida tu, kutumia yani zile locally available resources.
Ah. Ni kawaida tu. Mhm. Mhm. Yes.
Kama hii ni pipe zile za kawaida za waste pipe, Na hii ni mfereji ya kawaida tu.
Mhm. Mm.
Na ukiangalia very interesting, utaangalia katika kwanza kwa hii, utaangalia kuna blanketi hapa hii.
Ndio. Ah.
Umeona kuna blanketi hapa.
Ndio.
Sasa yani in this kind of innovation tunajaribu kutengeneza innovation ambayo itatumia maji kidogo sana na hautatumia muda mwingi sana kutunza mimea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ukiangalia hii inaitwa hydroponic tower garden.
Mhm.
Ndipo unaona inaenda wapi? Juu.
Inaenda juu.
Inakalia nafasi ndogo sana ya 1 square foot, futi moja kwa futi moja.
Aha. Ah.
Hii hapa.
Mhm.
Na moja inashika zaidi ya mimea 45.
Ah.
Na pia unaweza kuchanganya.
Mhm.
Sababu unaona kama unaona spinach ya kawaida hii na hii actually hii ukiangalia unaona tumevuna kwa miezi mingi sana na inaendelea kukua.
Mhm. Ndio, ndio, ndio. Mm.
Sasa hii inaitwa hydroponic tower garden.
Mhm.
Tower ni kumaanisha yaenda juu.
Inaenda juu.
Ni vizuri sana kwa wale watu hawana space kubwa, wale watu ambao wako mjini na wanataka kuproduce their own organic food, wanachukua hii wanaweka kwenye mlango wao, kwenye backyard, kwenye balcony, sababu tuko hata na ndogo yake ambayo ni fupi kwa urefu wa mita 1.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Huu ni urefu wa mita 2.
Mhm.
Naam.
Ah. Aya, nikitazama chini na kuna mwendo mwingine unanyooka moja kwa moja.
Naam. Ah, mrefu kweli.
Tuelimishe.
Sasa huu nao ni mfumo mwingine wa hydroponic.
Aha. Mhm. Mhm.
Huu tunaita trough system, ambao unaangalia hii imechukua muundo wa trough, na hapa tumeweka yale mawe yetu ya volcano.
Aha. Ndio. Mm.
Ushaona?
Mm.
Na hapa tumeweka hii ni drip irrigation.
Mhm.
Hii mifereji hii ni ya drip irrigation.
Mhm.
Sasa huu kwa sasa mimi nimepanda hizi leafy green vegetables, lakini huu mfumo ni mzuri sana kwa the fruit vegetables.
Mhm. Ndio. Mhm. Ah.
Yani zile zinaenda juu kama nyanya, kama pilipili hoho hivyo, cucumber hivyo.
Kama nyanya. Ah. Aha. Aha.
Yani huu mfumo ni mzuri sana.
Aha. Vitu ambavyo vinahitaji ina mizizi.
Ina mizizi na pia even tubers like potatoes zinafanya mzuri sana kwa hii system.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Ulinitajia kwamba hii ndio aquaponic yenu ambapo mnafanya shughuli mbili tatu za kukuza samaki.
Naam. Naam.
Naomba ueleze mtazamaji. Mhm.
Aquaponics ni majina mbili yameshikanishwa.
Mhm.
Kuna aquaculture ambayo ni ukuzaji wa samaki na kuna hydroponics ambayo ni ukulima bila kutumia udongo ambayo nimekueleza hapo nyuma.
Mhm. Naam. Mm. Udongo. Naam.
Sasa hili ni pond letu ama sema vipi? This is a raised pond ambayo tumetumia pia vitu ambavyo you can easily relate with.
Ni sawa. Mhm. Mm. Ndio.
Hii ni karatasi ambayo tunaita dam liner, it's a raised pond ambayo imeshika kwa ujumla wa samaki 300.
Mhm. Mhm. Mm. Ah.
Naam.
Kiasi hiki kinashika samaki?
Kiasi kitashika samaki 300.
Aha.
Na ukiangalia juu yake tuko na the mini towers.
Ndio.
The mini towers.
Ah.
Kwa actually ukiangalia hili ndio shamba letu la mimea na hapa nina seedlings.
Ah. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Naomba sababu umetupata tukifanya kazi, naomba pia wewe uingie shambani.
Ndio. Shambani na nifanye kazi.
Sasa hii ndio miche yetu ama seedlings, na hili ndio shamba letu ambayo we do our vegetables.
Mhm. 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 Aha.
Sasa umuhimu wa hii mimea na vile iko related to the pond, the fish pond, kwamba zile samaki pale ndani,
Ndio. Aquaponic, yeah. Yes. Mm.
ile droppings yake iko na virutubishi sana ambayo is very rich in ammonia, na hiyo ammonia unaangalia kwamba iko na ile nitrogen ambayo iko inahitajika sana na hizi mimea, na kile chakula ambacho tunazipatia kina introduce kitu ambacho tunaitwa phosphorus na pia virutubishi vingine.
Mhm. Ah. Ah. Ndio. Ndio. Mimea kama hii ya mboga mboga. Mm. Aha. Mhm.
Sasa in short ama kwa ujumla, maji ambayo yanatoka hapa kwenye samaki yako very rich in nutrients, ambayo hizo ni nutrients very essential kwa hizi mimea.
Mhm. Ndio. Aha.
Ikitoka hapa, ukiangalia hapa nyuma utaona set ya filtration chamber.
Mm. Mm. Ndio.
Utaangalia hii ni filter na imetoka kwa stage moja, stage ya pili.
Mm. Hili. Aha.
Sasa hizi filters zinafanya kazi kwamba kukua kama our biofilters, kwamba maji ikitokea pale, na hapo pia tumeweka system ambayo inachanganya, inaweka oxygen kwenye yale maji.
Mm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Sasa maji yatatoka vile, inakuja kwa hii set ya filtration, inapitia chini, inarudi pale kwenye tank ile pale, inaingia pia kwa another set ya filtration.
Mhm. Tank. Aha.
Unaona kuna hapa kwenye hii pump na kuna hii mfereji.
Mhm. Mm.
Mfereji moja warudisha maji kwenye our towers ambayo iko kwenye our fish pond kule juu, na huu mwingine unarudisha maji kule kwenye fish pond ambayo maji ikishakuwa filtered imekuwa good quality, inarudi kwenye samaki.
Mm. Naam. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio. Aha.
Ndio pia yani uweza kutumia maji yale kwa mara na kwa mara.
Mhm. Ah.
Sasa ukiangalia, ukifungulia hapa, unaona yenyewe imeanza kufanya nini?
Mhm.
Inapeleka maji, inatirika maji na ndo yale maji kule yanaenda.
Kutiririka kule. Mm. Mhm. Ndio.
Sasa yale maji yatakuja Sababu ya kona nutrients
Ndio, yatiririka huku ndani.
Yakitiririka huku ndani na pia ina undergo further purification, sababu mimea inachukua zile virutubishi na maji inarudi inakuwa fresh. Kwa hii mifereji ambayo iko hivi, yale maji yanatiririka narudi wapi?
Ah, huku yakiwa wakati ni excess.
Kwenye fish pond. Yes.
Ah, aha.
Ushaona? Na anytime hii pond inajaa maji, inakuja automatically inarudi kwa filter. Sasa yani process inaendelea hivyo hivyo.
Ni cycle. Masuala ya magonjwa na wadudu, kwa sababu naelewa kuna wadudu tu wanakuja, unazuia vipi?
Naam. Kweli. Hii tunaita sticky trap, na hivi vinatusaidia kwa njia mbili.
Aha.
Njia ya kwanza kutusaidia, ukiangalia unaona kuna madudu zimeshika madudu.
Ndio. Imeshika tu vitu.
Si utaona tuona uto. Sasa njia ya kwanza ni kusaidia kushika ama kupunguza.
Naam.
Na njia ya pili nikija kuangalia ama kufanya scouting kwenye shamba langu, nitajua ni mdudu gani ama ako kwenye shamba.
Ameshikwa eneo hili.
Ushaona? Sasa nikishajua hivyo nao na invoke corrective measures. Njia ya kwanza naweza kuangalia mmea gani uko affected, naweza utoa nikautupa mbali.
Naam.
Njia ya pili naweza kuangalia what other measures apart from kutumia kupiga dawa, zile dawa ambazo ni kali na kulingana ime spread kiwango kipi.
Ndio.
Sasa hiki kinakuja kutusaidia kufanya nini? Ku identify, sababu ukisha identify ni rahisi sasa kucontrol.
Naam. Ah.
Tunasema huwezi kuua wadudu wote, lakini waweza tu kupunguza.
Kupunguza.
Naam, sababu that is nature.
Kama manage tu.
Lakini pia ukitaka kusaidia kuzuia kabisa, ndo unakuta nilikwambia hapo mwanzo tunafanya pia greenhouse farming. Sasa ukiweka hii shamba unaona iko open air, so liko na athari kwa wadudu ni haraka tu, lakini ukiangalia kwenye greenhouse, yani iko in a controlled environment.
Ndio. Athari ni haraka tu kupatikana na. Naam.
Naam, sasa hizo ndio njia ambazo tunatumia kupunguza wadudu katika shamba letu.
Na.
Na pia hivyo nafaa nikueleza kwamba njia ya hydroponics, sababu nyingine ambayo tunaacha kutumia udongo, sababu most of the diseases ambayo zinakuja kwenye mimea they are usually soil borne, zinatokana na udongo.
Haya. Naam. Naam. Ah. Udongo.
Sasa tukikuja kutumia the inert medium ama ile mawe ya hydroponics, ndiposa tunapunguza yani chances ama hatari za kuwa na yale madudu, tunaipunguza kwa asilimia kubwa.
Ndio. Na.
Naam.
Haya basi, mtazamaji, ndo hayo kutoka kwa mtaalamu wetu hapa, daktari. Wacha nikuite daktari kwa sababu umetufunza tu mambo ambayo sijawahi kuyasikia kutoka kwa mtaalamu mwingine, na asante sana.
Naam, asante.
Naomba utazame ya kamera, waambie watazamaji kwamba tunapunga hewa, tunarejea baada ya mapumziko mafupi.
Naam. Naam. Watazamaji wetu, asante sana kwa kutufuatilia. Ni wakati wa kupunga hewa, na nataka niwaambie kwamba katika ile space yako ndogo, tembea tukupatie nini, tukupatie mfumo wa ukulima na tufanye ukulima ambao ni wa kisasa. Sasa tutarudi after a short break.